Halo, karibu. Hii ni WikiElimu. Kwa siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na nitakuwa ninazungumza kuhusu tatizo la kushindwa kusimamisha uume kwa wanaume. Karibu uwe nami mpaka mwisho wa somo hili. Wanaume wengi wanapata shida hii ya kushindwa kusimamisha uume kwa wakati fulani, au wengine wanaweza kusimamisha uume ila baada ya muda kidogo uume unalala na hausimami tena. Sababu kubwa ya tatizo hili ni msongo mkubwa wa mawazo, uchovu, matumizi ya pombe na magonjwa mengine mbalimbali. Kama ukiamka asubuhi unakuta uume wako umesimama, basi kushindwa kusimamisha uume kwa siku moja sio swala linalopaswa kukutia wasiwasi sana. Tatizo la kudumu la kushindwa kusimamisha uume linaweza kusababishwa na ugonjwa kama vile kisukari na magonjwa mengine yanayoathiri mfumo wa kuzungusha damu mwilini au dawa kama vile za kudhibiti shinikizo la juu la damu au sonona. Tatizo hili pia linaweza kusababishwa na wasiwasi uliozidi kipimo au matatizo kwenye mahusiano yako ambayo uko nayo. Kadri unavyoendelea kuzeeka, inaweza kuchukua muda mrefu zaidi uume kusimama, na ukisimamisha unakuwa hauna nguvu sana kama ilivyokuwa hapo zamani. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari kama unashindwa kusimamisha uume mara kwa mara au kama unatumia dawa ambayo unadhani inachangia kutokea kwa tatizo hili la kushindwa kusimamisha uume. Kwa hiyo nenda kamwone daktari na anaweza kukusaidia kupata suluhisho lake. Kuna baadhi ya mambo unayoweza kufanya na yakakusaidia kuondokana na tatizo la kushindwa kusimamisha uume ambalo sio la kudumu. Kama hili tatizo sio la kudumu, kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya. Kwanza, usijilaumu sana. Kama una msongo mkubwa wa mawazo au uchovu, kwa mfano kwa sababu ya masuala ya kifedha au kazi au ugonjwa, shughulika na matatizo haya kwanza na hali yako inaweza ikarudi kuwa sawa. Kama upo kwenye mahusiano kwa muda mrefu, ongea na mwenzi wako, mwambie wasiwasi ulionao na kisha msaidieni kushughulika na tatizo kwa pamoja. Itasaidia kukupunguzia shinikizo linaloletwa na matarajio ya kufanya vizuri ukiwa kitandani. Kama wasiwasi wa kushindwa kusimamisha uume unakuelemea na unashindwa kabisa kushughulika, jaribu njia zifuatazo ili kukusaidia kupunguza wasiwasi wakati wa tendo la ngono. Unapokuwa na wasiwasi mwingi, unawaza kama utaweza kusimamisha uume wakati wa ngono, mawazo haya ya uoga yanaweza kusababisha ukashindwa kusimamisha uume japo hauna tatizo lolote. Moja ya njia nzuri za kupunguza wasiwasi ni kufanya mambo taratibu bila haraka. Fanya mambo taratibu. Punguza uoga kwa kufanya mambo taratibu. Wewe na mwenzio mnaweza kutomasana mwili taratibu, kila mtu kwa zamu yake taratibu. Mnapaswa kukubaliana kuwa kwa wakati huu hakuna kugusana matiti au sehemu za siri. Hii itawasaidia wote wawili kujiachia. Baada ya kufanya mzunguko huu mara kadhaa, mnaweza kuruhusu kutomasana matiti na sehemu za siri pia, lakini mjizuie kuanza kufanya ngono kwanza. Endelea kutomasana mpaka mtakapoanza kuona uume umeanza kusimama tena na mpo tayari kwa ajili ya kushiriki ngono. Ili kupunguza wasiwasi, unaweza kujaribu kufanya mazoezi ya upumuaji. Vuta pumzi taratibu kwenda ndani na kisha uitoe taratibu. Mbinu ya kulegeza misuli pia relaxation techniques huwa zinasaidia. Punguza kiwango cha pombe unachokunywa pia kama una tatizo hili, au acha kabisa kunywa. Kunywa pombe kwa wingi kunaweza kusababisha ukashindwa kusimamisha uume, lakini pia dawa za kulevya pia zinaweza kusababisha tatizo hili. Acha kuvuta sigara au kupunguza kuvuta sigara. Vijana wanaovuta sigara wanaongeza hatari mara mbili ya kupata matatizo ya kudumu ya kushindwa kusimamisha uume katika maisha yao. Kwa hiyo punguza au acha kuvuta sigara. Mwisho kabisa, panga kumwona daktari kama njia hizi hazikusaidii au kama unadhani kushindwa kusimamisha uume kumesababishwa na jeraha au ugonjwa fulani. Kama unadhani imesababishwa na jeraha au ugonjwa fulani, basi ni vizuri kumwona daktari, au kama umetumia njia hii na hazijakusaidia. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.